Yamekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha Chadema. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda Chadema nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini? Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Ulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu LEMA, sipendi kusema watu specific. Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu. Na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na mmoja alikuwa ananitania anasema, unajua wakati mwingine kutafuta fedha mitaani na kuna shida. Mtu ule miaka 30 yote unapata vocha panapohusika kuitafuta, nako shida yake ipo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni mtu binafsi kama amua kusema anachosema, lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania. Tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia. Kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.